Serikali imekiri kuwepo kwa changamoto zinazoikabili sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi na kuahidi kuendelea kufanyia kazi changamoto ikiwemo ukosefu wa masoko na kutoruhusiwa kuuza mazao nje ya nchi, hatua inayosaidia wakulima, wafugaji na sekta binafsi kunufaika na sekta hiyo. Taarifa ya mwandishi Mwajuma Rambo kutoka Morogoro inaeleza. Mkurugenzi msaidizi wa idara ya sera na mipango Wizara ya Kilimo Bwana Oswald Ruboya akizungumza kwa niaba ya Katibu wa Wizara ya Kilimo Mhandisi Mathew Mtigumwe amesema serikali imeondoa tozo na kodi katika sekta ya kilimo na kwamba kwa kushirikiana na sekta binafsi imeandaa mwongozo ambao ukifuatwa utatatua kero mbalimbali katika sekta hiyo. Hapa Ruboya anaeleza.
Serikali imeondoa kodi na tozo nyingi katika sekta ya kilimo na bado tunaendelea kufanya maboresho katika eneo hilo. Aidha, serikali kwa kushirikiana na sekta binafsi imeandaa mwongozo kwa maana ya blueprint ambao ukifuatwa na taasisi husika utatatua kero mbalimbali zilizowasilishwa na sekta binafsi ikiwemo sekta ya kilimo. Mwongozo huu utaweka mazingira mazuri ya ufanyabiashara hapa nchini ikiwemo sekta ya kilimo. Serikali itajitahidi kuhakikisha kuwa mwongozo huu unatumika mapema iwezekanavyo.
Hata hivyo, Enoch Ndondole, mkurugenzi bodi ya Baraza la Kilimo Tanzania ACT, naye anaeleza.
Katika mwaka wa fedha wa 2017/18 na 2018/19 serikali imesamehe au kupunguza kodi na tozo nyingi sana katika sekta ya kilimo. Lengo la kuondoa kodi na tozo hizo ni kujenga mazingira mazuri ya kibiashara katika sekta ya kilimo, kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi. Napenda kuchukua fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kuishukuru kwa dhati kabisa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuitikia kilio cha sekta ya kilimo na kuondoa kodi na tozo nyingi sana katika kilimo kwa wakati mmoja.
Wakati huo huo, makamu mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Taifa Gibson kwa upande wake ameelezea changamoto lakini pamoja na ufafanuzi zaidi, na hapa anazungumza.
Siku zote maoni mbalimbali yanaendelea kuchukuliwa ili siku zinavyoenda na panapokuwa na mabadiliko yanaweza yakafanyiwa kazi ili sekta hii ya kilimo ambapo kwa Tanzania inaajiri zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania, lakini kwa upande wa chakula ni asilimia 100 ndio inategemewa kutokana na sekta hiyo. Kwa hiyo namna tunavyoweza kuboresha ili iweze kuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa, lakini pia sekta hiyo iweze kukua tofauti na sasa ukuaji wake ni mdogo.
Kwa upande wa wakulima sasa, Dorin Malo kutoka Chama cha Uzalishaji wa Maziwa Tanzania ameiomba serikali kuibua mazao mengine ya biashara ili kuongeza pato la taifa. Hapa Dorin anaongea.
Iweze kuibua mazao mengine. Kwa mfano, iliibua zao la avocado, yani parachichi, na sasa hivi tumeona linavyokwenda kwa kasi. Kwa hiyo kuna mazao mengine ambayo labda serikali ingeweza kayaibua kwa lengo la kuongezea kipato na thamani ya nchi. Kuna mifugo mingine ambayo nayo inakuja kwa kasi sana. Kwa mfano, ufugaji wa nguruwe ni sekta ambayo pia inakuja kwa kasi sana, na wawekezaji pia wako wengi wanaoingia katika sekta hii, lakini katika mradi huu haujagusia kabisa. Na uwekezaji kwenye ufugaji wa nguruwe una challenge nyingi.